Ndizi. Huyu mwanamke kabisa, afu msichana mtoto mdogo kabisa, mwangalieni. Huyu ni msichana kabisa huyu.
Huyo si ni binti huyo?
Ni binti nakwambia, watoto wadogo tu, sijui wanakuwa na tamaa gani yani, sijui wanakuwa na mambo gani yani. Kazi kukaa kwa loga watu tu. Hao ndio wanaloga hadi mahusiano ya watu hao. Hao wanaloga mapenzi ya watu hao. Hao wanasababisha ndoa zidumu. Ya. Cheki huyu mtoto mdogo kijana huyu. Huyu kijana mwenzangu kabisa huyu, hata mnyo wake unaonyesha tu. Sio kuangalia sura yake. Sio kijana mdogo.
Wenzangu hao wamenipigia simu wakasema, bwana, leo tukutane huku kuna kitu nataka tujadili. Nikasema sawa basi. Sasa nimetoka kule, mimi nilivyotoka.
Yes, bana, hii ni exclusive na hii bana ni jambo kubwa sana ambalo limejitokeza mapema ya leo asubuhi. Nazungumzia kwamba tumepokea simu, ni kuna jambo kubwa sana, nazungumzia jambo la Black kukamata wachawi. Na hili jambo bana nikasema kwamba inabidi nifike na mimi nikashuhudie kweli yale ambayo yamezungumzwa kwenye simu. Kama unavyofahamu bana, kwa mara ya mwisho tulizungumza na Black akawa anasema kwamba ni mtu ambaye anajaribiwa sana na watu mbalimbali, hususan yeye wale ambao walikuwa anawatuhumu kwamba ni wachawi, wamekuwa wakimjaribu mara kwa mara. Na leo mapema kabisa nikapokea simu ya Black ikanishtua, kuna nini? Na mwisho siku nikawa nimeambiwa kwamba Black amekamata wachawi. Ni wachawi kutokea wapi? Wamefanya nini? Wamefikaje hapo kwa Black? Mimi sifahamu, lakini kubwa zaidi ni kwamba nimefika mitaa hii na nadhani sijakosea kwa location ambayo nilikuwa nimeelekezwa. Nitakuwa siko wrong sana kwenye location ambayo nimeelekezwa. Okay. Vipi?
Shwari kabisa.
Shwari?
Shwari ndugu yangu, vipi hali?
Kwema?
Huku kwema, sijui kwako.
Bana, mimi simu yako kwanza imenishtua sana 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 sana. Nisiwe mwongo, na pia mtazamaji wa King Po TV anaweza akaona pia utofauti leo, kwa sababu ni jambo ambalo hukunishirikisha mimi, ukaniambia kwamba kuna waandishi wa habari wengine ambao walikuwa umewataarifu, lakini kwa heshima yetu sisi King Po ukasema kwamba sisi ni wa kwanza kutaarifu.
Ya, kuna watu wengi sana wa kuwapa taarifa, lakini nimeanza na King Po, pia wengine pia watafuata. Sio muda wa kupoteza, unadhani tunaweza kwenda sehemu ya tukio, kwa sababu mpaka dakika hii mimi nimewaacha tu pale ili watu waje washuhudie wa Tanzania kwamba baada ya Black kuona wako yuko jirani sana na wataalamu, kuna mambo mengi sana yanaendelea chini ya kapeti. Twende ukajishuhudie.
Usituambie kwanza kwenye simu yako maelekezo yako, mimi nilizani kwamba ni story tu kwamba kuna wachawi uliwakamata labda na nini na nini na nini.
Kaka.
Unamaanisha kwamba ni wako mpaka sasa hivi hapa?
Yani sio kwamba namaanisha wapo, twende ukajionee. Mpaka muda huu unaozungumza wako ndani. Hakuna cha ziada zaidi ya kuondoka. Tu sio mbali. Ni hapo tu nyumba hiyo, ukimaliza kona unakunja, sio mbali na hapa, tunaweza tukaenda.
Imekuwaje? Wewe ndo umewanasisha ama?
Ani sijui mimi naweza kusema ni ufundi wa dokta ambaye ameweza kunipatia hii tiba, kwa sababu sasa hivi baada ya kuwa jirani sana na wataalamu wengi sana, mimi nikajitahidi kutoka nje kidogo ya Dar es Salaam ili kwenda kuwacheki wataalamu wengine ya ambao wanaweza kufanya kazi kwa uhakika na kazi kwa uzuri. Zeni kweli wakaniambia kuna vitu vingi, na wataalamu wa mjini hawa kikweli wananiendea kwa wataalamu wao na wananifanyia ujinga mkubwa sana. Yote nipotee kwa sababu ya kutaka niwapelekee wateja na kazi wafanye kwa makini, na mimi mdomo wangu unakuwaga unaniponza. Sasa na mimi sitaki kuonesha kwamba mdomo unaniponza. Sasa nataka niwaambie wao wamejikanyaga kwangu.
Ngoja kwanza Black, huku ambako tumefika na nakumbuka nilikupigia simu mara mwisho nikakwambia kwamba nimepotea kwa sababu kwa maelekezo ambayo nilikuwa umenipa njoo nyumbani, nikaa najua ni location ile ile ambayo watu walikuwa wameizoea, hususan wafanyakazi wenzangu wa King Po TV. Nimeshangaa maeneo ambayo nimeenda ukaniambia kwamba sio huko bwana, huku nimehama.
Yeah.
Nini ambacho kimekuhamisha kule bwana?
Unajua ndo haya haya anayozungumzia tu kwamba unajua vikumbo vingi chini ya kapeti, unajua watu wengi sana baada ya kumuona Black yuko jirani na waganga, baada ya kumuona Black anachukua madili kama vile Lani Power, anachukua kama vile Ladies Power, watu wanakuwa na chuki, watu wanaloga, hasa hawa waganga wetu ambao tumeshawatangaza sana. Yeah.
Wako ngapi?
Wako wengi tu waganga wetu, kuna wengine wako huko wanakuita Moro, kuna wengine wako Tabata, majina yao siwajui, ila kuna wengine wako Morogoro, kuna wengine wako Tabata. Nikimzungumzia Morogoro watu wanamjua, nikimzungumzia Tabata watu wanaelewa.
Kabla hujafika.
Kwa Tanzania nikiongea hata shortcut wanajua Black kamzungumzia mtu fulani.
Hao wachawi ambao umewakamata wewe. Kuna watu wengine ambao umewaacha ndani ama ni uko peke yako tu?
Watu wanaweza kuwepo ndani kushuhudia shuhudia kwa sababu majirani wengi walikaa kama hivi, unaona watoto hao.
Ni kwamba uliwaambia majirani au?
Ya watu walijaa wengi hapo. Ananiambia majirani kwamba hivi hali gani hii? Ananiambia hii ni mzigo wako. Majirani ameniambia mzigo wako, na mimi kweli kumpigia simu hichi dokta. Hichi dokta ananiambia kwamba kuna hivi na hivi na hivi. Nifanyaje? Kuna mzigo nilikupa, nilivyokupa Ladies Power nilikupa na mzigo fulani. Fanyia huo mzigo kitu fulani. Kwa hiyo twende ukashuhudie ndugu yangu, jua kali hapa.
Oh, hey, director, hebu ongozana naye kwanza. Mimi niwe nyuma nyuma.
Mlango usiogope, usiogope, usiogope.
Ha? Ongozana na director kwanza we.
Usiogope, usiogope.
Oh, director, tangulia naye kwanza.
Mbona unaogopa chawi?
Ha?
Mbona unaogopa chawi wewe?
Black, anza wewe kutangulia bwana.
Sio unaona chawi. Hawa. Unaogopa ndugu yangu, njoo bwana.
Hamna, sio kwamba naogopa.
Unaona raia wanavyokaa wengi. Raia wako wengi. Njoo, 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 usiogope.
Eh bana eh. Hebu director tangulia kwanza.
Usiwe na mashaka, njoo, mbona unaogopa wewe? Bwana mjalie.
Sasa Black, kwa tangia asubuhi ni kwamba walikuwepo hapa.
Naam, naam.
Bado sio?
Yaani sio tangia asubuhi tu, ni siku nzima naweza kusema wako hapa na hawezi kutoka hapo siku ya leo pasipokuwa kufika mwafaka wa jua nini nitafanya nini baadaye kama nilivyopewa maelekezo au la. Yeah.
Eh bana eh. Aise.
Hebu tupishe kidogo hapa, hebu tupishe kidogo. Pisheni kidogo tupite.
Sasa huko inabidi utangulie.
Au usiogope, mimi siwezi kuogopa binadamu wenzangu tu hao. Wanapenda tu kujigeuza geuza, kujibadilisha. Siwezi kuogopa kwa lolote mimi hapa. Watoto wadogo tu. Wametumwa na nani watajieleza? Watoto wadogo tu wa kwangu mimi. Mimi ndo Black. Watu wanaona kwamba nimekula matangazo hivi Land Power, nimekula Ladies Power, watu wana chuki zao binafsi, wananipiga madongo kama hivi na waminasa wenyewe hao. Waangalieni wenyewe. Watafundisha nini Tanzania? Tanzania watafundisha nini? Watanzania watajua nini? Mambo kama haya ajabu. Wewe uogope.
Mimi na mambo tofauti kabisa.
Na ndio maana niliwaambia yule mwandishi wa kwanza alikuwa anaweza kupambana na mambo kama haya. Yule Maga TZ alikuwa na uwezo wa kupambana na mambo kama haya. Ndugu yangu Othman, umekuja huku. Huku ni balaa. Huku ni hatari.
Alafu mbona unakuwa una hofu sasa?
Mimi sina hofu, mimi nawajua wanaweza hawa. Nawajua hawa, na ndio maana niko kwangu. Wamekuja kwangu katika utawala wangu. Hivi unadhani wanaweza kanasa kwako?
Uogopi kama hivi sasa yashaanza kujitokeza hivi? Maana mara ya kwanza tulikuwa tunazungumza, mimi nikaa najua kwamba labda ni stories za Black na nini na nini. Leo nakuja kushuhudia haya. Inawezekana pia upo katika hatari kubwa sana. Na wewe bado unaona hauna mashaka, uogopi.
Hatari kubwa hiyo ambayo wao wameniandalia. Mimi na jambo kubwa sana na wataalamu wakubwa ambao wako kwenye kutengeneza, kuelimisha, kufanya jambo kubwa kwenye jamii na kufanya mambo makubwa katika dunia. Na wao wananisimamia mimi. Blaza, mimi naishi kwa hofu ya Mungu. Nitamwogopa Mungu, siwezi kuogopa takataka kama hizi. Zishapatikana kwangu mimi ni takataka hizi. Ulizeni majirani hao.
Hapo hapo
Mtauni mia hata wiki mbili sijafika, afu wanatumwa takataka kama hizi. Hawa ni wezi hao, vichaa tu, watu wadogo hao.
hapo wana muda gani mpaka ulivyotupigia simu na nini na nini, wana muda gani?
Muda wao kiukweli ni muda mrefu sana. Toka alfajiri wako hapa. Na mka zangu saa 2 napigiwa simu nipeleke Land Power, au sio? Natoka hapa nje ndo nakutana na watu na vitu kama hivi. Na majirani huku si unajua wenzetu huku sasa hivi kwa kishua watu wanaamka saa 3, saa ngapi? Mimi naamka ndo nakutana na vitu kama hivi. Naamsha majirani, vipi mizigo yenu? Wananiambia sio mizigo yangu. Mizigo yenu wananiambia sio mizigo yao. Itakuwaje imekujia wewe? Na mimi simu jumla kupiga kutoka kwenda simu Songea. Ya, nimepiga simu huko mkoani. Piga simu naambiwa watu wanachola pale, Black ikafanywa nini? Wanajua hiki na hiki na hiki na hiki. Aha, kumbe Black ikafanywa hiki. Basi haina shida. Watu wanatuma na makombo lao kwa juu juu, wametuma hapa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuzipokea dawa. Kwa hiyo na uwezo wa kuwatoa saa 12 yao hapa. Hawezi kutoka popote hao. Takataka tu hizi, unaona haina chochote hapa. Vitu vyao vimeshafeli hivi. Mimi sivyogopi kabisa hivi. Vimeshafeli hivi. Mishanga na miilizi ya nini? Mishanga na miilizi. Huyu mwanamke kabisa hapo, msichana mtoto mdogo kabisa, muangalieni. Huyu ni msichana kabisa huyu.
Huyo si ni binti huyo.
Ni binti nakwambia, watoto wadogo tu, sijui wanakuwa na tamaa gani yani, sijui wanakuwa na mambo gani yani. Kazi kukaa kwa loga watu tu. Hao ndio wanaloga hadi mahusiano ya watu hao. Hao wanaloga mapenzi ya watu hao. Hao wanasababisha ndoa zidumu. Ya. Cheki mtoto mdogo kijana huyu. Huyu kijana mwenzangu kabisa huyu, hata mnyo wake unaonyesha tu. Sio kuangalia sura yake. Sio kijana mdogo kabisa huyu.
Mi nipo hapa lakini bado naogopa kulikweli. Hawaongei.
Hebu ngoja.
Anaweza kuzungumza.
Unataka wazungumze? Unataka wazungumze? Hebu sikiliza.
Sasa mbona unatuacha hapa wenyewe sasa?
Usiogope.
Director, sogea mwenyewe hapo mbele. Ose, mtazamaji wa King Po TV. Bado niko kwenye hofu kubwa sana aisee. Haya mambo mara nyingi tumezoea tu kuyaona kwenye movie. Hasa leo tunakuja kujionea kabisa live. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo kabisa, na kama unavyoona hapo ni watu watatu, wapo watatu kama vile Black alivyokuwa ametuambia. Naona kuna binti, kuna jamaa mwingine bado sijajua umri wake, lakini kuna mkaka hapa.
Sasa unahitaji watoke hapo? Unahitaji watoke hapo eh?
Haya mambo umejuaje Black?
Mimi mtu mkubwa, mimi ni professional. Mimi naenda kwa watu wakubwa. Eh? Mimi naenda kwa watu wakubwa, watu wazito, watu wanaojua kuweka dawa za viboko wachawi kama hawa wananasanasa hao washenzi hao.
Lakini mtu akikwambia wewe ni mtaalamu atakuwa amekosea ama?
Mimi sio mtaalamu. Mimi sio mtaalamu. Isipokuwa niko nyuma ya wataalamu.
Sasa mbona haya mambo ambayo unafanya ni mambo ambayo wanafanya wataalamu?
Hapana. Wanafanya wataalamu, lakini wataalamu wao ushuzi. Wataalamu fake, wataalamu wa mjini. Mtaalamu wa kweli kama hawezi kufanya mambo kama ya hadharani. Okay?
Kwa jinsi ambavyo unafanya mwingine anaweza kahisi labda Black pia ni mshirikina labda. Au anakuwa anakosea hapo.
Unamuona huyu? Huyu ndo mkubwa wao huyu.
Na wewe umejuaje kama ni mkubwa wewe?
Hii hapa. Akabidhiwi mtu yote kama sio mkubwa katika shirika hili. Avai mtoto kama sio mtu mzima katika shirika lao hivi. Unaona watoto wadogo kama hao. Huyu ndo anaanza kwenye cheo, anaanza kupata vyeo. Ndio maana anaveshwa hii. Ni mtoto mdogo sana. Anaanza. Huyu binti maskini ya Mungu hajui lolote huyu. Unajua? Hajui lolote huyu binti. Binti ndo kabisa.
Kwa mfano hivi ninavyowasogelea hivi siwezi nikapata madhara.
Hauwezi ukazulika kwa lolote lile. Hauwezi ukazulika kwa lolote lile.
Hawa hawawezi wakamind.
Hawezi wakakuzuru kwa lolote lile hawa. Mtoto dogo hao. Mtoto wadogo sana hao. Mwangalie na huyu binti wao. Angalia, usikanyage, utapigwa shoti, usikanyage hizo dawa, usikanyage hizo dawa. Kuwa taratibu.
Black, narudia tena swali langu. Wewe ni mtaalamu?
Wanahangaika sasa. Wanahangaika sasa.
Umewezaje kuyafahamu haya yote yani kwa jinsi ambavyo
Ni maelekezo na madokta ambao wanafanya kazi zao kwa uzuri. Sijui unaelewa.
wewe unayatoa wapi?
Unajua ni Black ni mtu ambaye nimepitia shida nyingi sana. Hasa nyinyi King Pro.
Kwa hapo nahisi kama wanaweza kwa hapo wanaweza wakaondoka wao wenyewe au ni nini ambacho umewafanyia?
Hapo hawezi kuondoka, bali hapo sasa nipo puliza hiyo wanaweweseka. Ya, sijui unaelewa. Wanaweweseka, wanajua kwamba njia, kwa sababu huyu anatamani, alikuwa anatamani toka mwanzo apulize ili dude aweze kuondoka. Lakini tayari safari ishafungwa. Mimi nilipopuliza, unaona anatamani kulishika hata ili apulize. Hii ndio inawapa safari na hii, na unaona kitu hiki. Ndio mwongozo wao mkubwa, hii ndio time yao.
Black, wewe unayafahamu?
Mimi naweza kuzungumza nao hao. Kijana. Vipi mzee wangu? Vipi habari yako?
Nisaidie kitu kimoja. Shika hii mic.
Mimi niwe mwandishi.
Wewe unaongea nao.
Haya kijana, unajisikiaje? Maneno yao yanakuwa tu, yani unajua watu kama hawa ukishamwagia dawa kama hivi, wanakuwa hawana yale maneno ya kueleweka kama unavyozungumza wewe, lakini ndio hivyo wanaweseka.
Kuongea lakini wanaweza.
Mambo vipi?
Poa.
Yaani hapo unamuuliza ili atajibu lile. Yaani ni watu ambao wanaweseka. Hebu jaribu kumuuliza maswali.
Mimi kumkaribia
Jiamini uko na mimi. Uko na mimi?
yani shida ni kwamba
Sijui cha kumuuliza sasa, sijui cha kumuuliza maana kaja kunijaribu.
muulize ametokea wapi, anaitwa nani?
Eti wanauliza Watanzania uko umetoka wapi, unaitwa nani?
Nangu kukaya kuntwara.
Sasa watu kama wanatoka Mtwara.
Anatokea
Anatoka Mtwara wapi?
Kukaya kuntwara kusini.
Akina Harmonize hao.
Mtwara.
Washirikina hao.
Muulize amefika, nisogezee mic, kusogea hapo nakuwa ni ngumu. Muulize amefikaje hapa? Yeye anatokea Mtwara, amefikaje hapa da?
Sema ili niweze kukuondoa. Hawa waandishi wa habari, maana bila kuwatisha. Hawa ni waandishi wa habari. Ongea ili niweze kukutoa hapo. Umefikaje? Wanataka wajue Watanzania umefikaje?
Mimi bwana Hao wenzangu hao wamenipigia simu wakasema, bwana, leo tukutane huku kuna kitu nataka tujadili. Nikasema sawa basi. Sasa nimetoka kule, mimi nilivyotoka kule nimepita kuna njia hiyo, nikajiona tu nafika hapa na wenzangu hao hapa. Ila kwenye kikao kwenyewe kule bado hatujafika. Yaani hapa ndo tumeishia njiani. Hapa ndo tumebaki tu tumehemwa tu kama mabobonto. Yaani nanga chini hatujui kitu.
Kwa hiyo wewe ndo wewe umepigiwa simu tu kwa kupewa taarifa.
Nimepewa taarifa.
Yaani ila wewe ni mkubwa kushinda hawa, ndo sivyo?
Hao wadogo zangu hao, au mewanipati hao.
Unaona sasa? Yaani mimi nilikwambia kwamba huyu ni mtu mzima kushinda hawa, ila hawa ndo wanaojua. Eti mlitumwa na muende kwa nani kazi yenu?
Anamwejo ja manyunya.
Lugha zingine hata mwenye nguja wananichanganya kwa kweli.
Lakini wewe unawaelewa.
Hiyo lugha sielewi, kuna baadhi ya Kiswahili navielewa. Ya baba.
Na yule mwingine ni au ni safari moja hao wote watatu.
Hawa watu watatu. Hebu shika ufundi wako kwanza. Hebu shika ufundi wako kwanza. Haya, niulize mimi nitakuulizia hao.
Okay, sawa.
Ya.
Swali langu ni kwamba huyu kashasema anatoka Mtwara. Nataka nifahamu kuna binti hapa na yule kaka pale.
Ndio.
Wale wametokea wapi tofauti na huyu bro?
Eti dada umetoka wapi? Na umetoka Mtwara? Upeleka we mwenyewe tu. Usio na woga, usio na woga. Na unatoka Mtwara? Naye anatoka Mtwara jamani. Naye anatoka Mtwara. Ehe, mlitumwa na nani? Kwa nini mlikuja kunijaribu? Kijana, kwa nini mlikuja kunijaribu? Hamtaondoka hapa leo nawaambia, kama mtaki kusema ukweli hamtaondoka. Wewe sema hivyo bachimwe juu chucha, hautaondoka hapa. Hautaondoka hapa bila kusema kwamba nani aliyokutuma uje unijaribu. Tulia kule na wewe binti. Nataka mniambie hapa ni nani aliyowatuma mje mnijaribu? Na kwa nini wewe kwa nini mmefika kunijaribu mimi? Na tatizo gani mimi na nyinyi?
Bwana mimi niseme tu ule ukweli. Sababu sio kama si mimi sio kama tulikuwa tunakuja kukujaribu wewe, hapana bwana.
Sasa kwa nini mje mnase kwangu?
Sisi tumetumwa sisi huyo tumetumwa. Sisi hapo tumetumwa na kiongozi wetu.
Vipi nje ya kamera mtaweza kuniambia ni nani aliyowatuma kwangu?
Lakini utatutoa
Mimi nitawatoa, mkinizungumza ukweli nikishamjua mbaya wangu mimi nitawatoa.
Ayo bwana wewe. Mimi nasema ukweli yani, nasema ukweli huku Mungu pamoja Mwenyezi Mungu.
Au waga na kitendo.